Wewe unazungumza dako vizuri. Hayo mambo mwe na dako mimi siwezi kuingilia mambo.
Huwezi kuingia kivipi? Wewe shemeji, sauti hapo.
Ah, sawa, lakini mambo ya dako na mimi bwana siwezi kuingilia. Nyie ndugu bwana.
Au unasemaje Apeche?
Kama alivyosema mama.
Good mwanangu. Sawa vitona.
Baba hapo. Dagaa wengi. Uko.
Kwa tumeenda kulewa hapo.
Unanikataa. Kwa hiyo mwanangu hapo umelia kidogo basi nipate na mimi.
Ah.
Mama, kale ukuseta.
Nina njaa. Sawa.
Na kweli. Kumbe hapa kuna sahani eh?
Mmelia.
Tumwekea.
Jamani, lakini vizuri tungekula wote.
Nani ale na wewe?
Mnanikataa leo.
Sitaki.
Haya, anyway, by the way.
Shika mpe ugali wako mweke huko. Apeche, leta kisahani tumwekee mjomba wako dagaa.
Mambo ya shombo haya ya takataka za bahari nini na aleji nazo sitaki.
Sasa tutakulaje mkavu bwana shemeji?
Pote ya pote nitajua mbele kwa mbele.
Bwana mwacha ale ugali mkavu wewe bwana.
Sawa. Hapo hatari. Mambo makudi makudi yanaitwa makudi makudi.
Apeche. Mwambie mjomba wako aje kukaa hapa eh.
Mjomba njoo kae.
Endeleeni.
Mchange mjomba.
Umuhimu unaona sasa hivi.
Mshani
Uje na nani? Tumetoka wote madongo kuinama huko. Nimekuja mjini hapa ndo unaniona mimi mlevi sana. Akatoka huko mdogo mimi nakula na kunywa pombe. Endeleeni.
umoja.
Umuhimu ndio maana nikasema umoja ni nguvu. Wewe unafukuza nzi wa nini? Acha hiyo.
Bwana shemeji. Ah, karibu.
Asante.
Njoo kae bwana hapa.
Umuhimu unaona saizi shemeji.
Ah, masuala ndugu na wewe siwezi kuingilia.
Kitu cha nyama hicho.
Ah, bwana shemeji. Njoo baba, mimi na wewe.
Shemeji. Ndio.
Basi jamani, hapa mimi ninavyoona hata ugali wenyewe ushakuwa mbaya, ushatumbukia nyungu ugali wenyewe.
Ushatumbukia nyongo, utatumbukia nani pilipili sasa.
Sasa kinyango.
Odi. Odi. Au hayupo? Ustazi.
Mama Peche wewe.
Mapeche, asalamu alaikum.
Salamu, habari bwana.
Salama.
Karibu.
Asante.
Karibu, ngoja tuwe kiti kidogo. Karibu kae.
Asante.
Karibu.
Asante sana ustazi. Habari za hapa?
Hapa tunamshukuru Mungu, sijui huko utokako.
Huko nitokako ni nzuri lakini sio nzuri sana.
Ndio.
Ustazi, mimi nina matatizo.
Ndio.
Na hayo matatizo yamenikaa hapa. Nimetafakari nikaona hili tatizo langu hakuna mwingine wa kunisaidia zaidi ya ustazi.
Sawa sawa.
Pale nyumbani ustazi, mimi pametokea wizi wa pesa wa shilingi 200,000. Na ile pesa mimi sio ya kwangu, ni ya mchezo, mimi ni kijumbe. Sasa siku ambayo nimemwahidi ambaye anapokea jina lake aje nyumbani kwangu, anakuja mimi kwa bashasha ustazi, nikamwambia subiri hapo shogangu nikakuletea pesa yako ndani.
Sawa sawa.
Ustazi, mimi nikaingia ndani. Nafika ile sehemu niliyoweka pesa siioni. Tafuta tafuta na we kila sehemu tafuta, ile pesa sikuiona. Mle ndani mimi nakaa na kaka yangu na mwanawe na mtoto wangu ambaye ni Apeche na mume wangu mimi.
Ndio. Sawa sawa.
Nikawaita nikawauliza. Kila ninayemuuliza anamtupia mpira mwenzie. Kila anayemuuliza anamtupia mpira mwenzie. Kwa hiyo mimi nikaona hili swala ngoja nichukue maamuzi magumu. Mimi naamini mle ndani hakai mwizi.
Sawa sawa.
Lakini ninachotaka mimi ustazi, yani ufanye jambo. Mimi ninachotaka ni kumkomoa tu huyo mwizi. Basi.
Sawa sawa. Nikupe pole Mama Peche kwa ile ambayo limekukuta. Tena nikupe pole kwa mara ya pili kwa msiba huu uliokufika. Ana huku ni kurudishana nyuma kimaendeleo.
Hizi maana yake kila siku tunapigishana makelele. Lakini kitu kimoja tu ni kuombe ukifanya kabla mimi sijanyanyua miguu yangu kuja kwako. Shida inapomfika mtu huwa anakimbilia kulifanya jambo ambalo naamini kwamba tatizo lake anaweza kutatua. Kwa hiyo inawezekana ukaamini kuwa ndani ya nyumba yako hakuna mwizi, lakini huwezi kujua hao waliopo wenzio wamekwama na nini, shida gani imewafika mpaka pengine wameingiwa na tamaa ya kuweza kuchukua iko kiasi cha pesa. Mimi nimekupokea vizuri na nimekusikia na swala lako tutalifanyia kazi, lakini kwanza nataka utambue kwamba hili ni jambo la familia. Kawakusanye wanafamilia yako, jaribu kuwauliza kwa mara ya mwisho. Ikiwa hawatakupa mwelekeo wowote katika majibu yako, basi wewe nipigie simu mimi, insha Allah, kwa uwezo wake Allah tutakuja kulifanya jambo na mwizi atafahamika kama kweli mwizi yupo ndani.
Asante sana ustazi kwa kusikia hivyo, na mimi nikitoa hapa mguu wangu nitaenda kuwauliza tena.
Naam. Naam. Ndio. Sawa sawa.
Iwapo watanipa majibu tena ya mkanganyiko yasiyoeleweka, mimi nitakupigia simu uje nyumbani pale.
Basi hilo ndo shaka.
Yaani shida yangu mimi kumkomoa tu huyo mwizi basi.
Hilo ndo shaka mama.
Haya, inshallah ustazi.
Wepo kwanza unalewa, unalewesha. Pili unashibisha. Ndio maana nakukubali sana bwana, na vile vile kila muda ndio maana natamani kudigida digida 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 digida.
Kaka, leo nauliza swali kwa mara ya mwisho na nina maana yangu. Wewe na mwanao hapa ndani ndio wageni,
Sahihi.
na mimi pesa yangu imepotea. Kwa hiyo nauliza hivyo kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu. Kuna jambo kubwa hapa nataka nilifanye. Nataka nimpigie simu ustazi aje asome Albadili leo leo hii humu ndani.
Mungu sana mnaongea kitu cha maana. Mmeniita hapa afu kitu chenye hicho afu mnaambia kuhusu kikao. Ndio kikao gani sasa? Kikao gani mlichoniitia? Mibala gani? Kila siku albadili albadili mbona mnisomi? Uliwauliza watu wengine, labda mwanangu mtoto wa mama akaja kuiba, ukitengea siku ile kuibia kipochi chako ndo kaona wewe nimekuibia. Oh, mibala mimi ni mibaela jichanganye.
Alolo,
Unamwona mwanao eh?
achana naye. Eti nisikilize wewe, ili jambo kila kukicha unasema kabisa wizi wizi wizi, mmeiba mmeiba. Kwanza ngoja niulize kitu kimoja, huyu mume wako umekaa naye umemuuliza swala hili?
Sina ambaye sijamuuliza, ndio maana nakwambia hivi. Na nimeuliza swali hili kwa mara ya mwisho. Leo leo hii nataka nisome Albadili hapa, nampigia ustazi.
Potelea pote, ifanyike albadili.
Hawa ndio watu ambao unaishi nao humu ndani.
Ni kweli ndio watu ambao naishi nao kama unavyowaona.
Sawa. Jamani, mama Apeche amenifuata na kunikabili kutokana na hili sakasaka linaloendelea ndani ya nyumba hii. Na uje wangu kabla sijakifanya kile ambacho kimenileta kukifanya hapa, nitahitaji uthibitisho wa mimi mwenyewe juu yenu nyinyi kama kwamba hiki kitu hakijafanyika na mtu yeyote yule. Na baada ya kujithibitishia hilo, basi tutakachokifanya ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo anaona kuliko tunavyoona sisi, na yeye ndiye atakayetupa hukumu dhidi ya hili jambo. Kwa hiyo naanza kumuuliza mmoja baada ya mwingine, kama ilivyo sunna, kulia yangu yuko Kijana Apeche hapa, unahusika kwenye hili swala la uchukuaji wa fedha hizi 200,000 zilizopotea?
Mimi sihusiki.
Una uhakika? Mama Apeche mwenyewe, una uhakika hizi pesa kweli zimechukuliwa au wewe mwenyewe ulipoteza, lakini kwa bahati mbaya umejisahau? Sisi tukalifanya jambo likaja jambo likakurudia mwenyewe. Una uhakika kwamba hii pesa hujapoteza?